E bana, naweza nikasema kwa mara ya kwanza leo tupo na couple ambayo ina trendi sana kupitia mitandao ya kijamii, couple ambayo imeweza kuwashangaza wengi na wengine pia kuweza kwenda mbali kuhisi kwamba huenda pengine kuna vitu vya hapa na pale vinatumika, nikiwa na maana kwamba nguvu za ziada. Sasa tupo na bibi wa miaka 60, lakini pia tupo na kijana wa miaka 27. Ni couple ambayo inanoga sana na wengine kupenda ama kupendelea kuifuatilia couple hii kuweza kufahamu mwisho wake utakuwa vipi. Wengi wao bana design kama wanasubiria mwisho mbaya, lakini kwa kitu ambacho tumeweza kukuta nacho kwa siku ya leo kimeweza kutushangaza sana. Mambo ni mazito, mambo na taradadi zaidi. Kwa hiyo mfuatiliaji wa King Paul TV, ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuweza kufahamu kile ambacho kipo hapa. Nianze kwanza na upande wa mimi nikuite bibi ama nikuite mama, whatever the case, lakini najua kijana mwenzetu hapa anakuita mpenzi. Shikamoo yako bibi yangu.
Marahaba za leo.
Salama kabisa. Hongera.
Asante.
Nataka kufahamu kwa namna moja ama nyingine, kwa ufupi ama uchache, namna ambayo iliweza kuwakutanisha wewe pamoja na kijana hapo. Kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza kupitia King Paul TV.
Huyu yani mimi kwanza kabisa na biashara zangu na frame zangu. Kwa hiyo huyu alikuwa akitoka nyumbani kwao anapita pale, labda anakuja pale dukani, wakati mwingine ananunua vitu anaondoka. Basi ikatokea nikamzoea. Basi siku moja nikawa nimekaa, watoto wangu waniletea chakula pale kutoka nyumbani. Yeye anapita, nikamwambia hebu kaa chini kula kwanza chakula hiki. Yaani roho yangu tu ikatokea kumpenda ghafla tu. Yeye akaniambia hapana, nikamwambia ukiona aibu chukua tu nenda ukale nyumbani. Akaambia hapana mama, nimeshiba. Nikamwambia hakuna, chukua. Kweli akachukua chakula akaondoka nacho. Kala vyombo vangu akanirudishia. Basi akawa akipita pale tunaongea vizuri. Matokeo yake watu tumependana tukawa wapenzi.
Kwa namna moja ama nyingine, nani aliyekuwa wa kwanza kuweza kumtamkia mwenzake neno na kupenda? Umeweza kuzungumza kwamba kijana alikuwa anapita pita, it means kwamba alikuwa anakuona pia. Kwa siku hiyo ya kwanza ambayo unasema kwamba ulimkaribisha na kuweza kumpatia chakula, akabeba chakula kwenda nacho nyumbani. Lakini hapa katikati ina maana kwamba kulikuwa na mawasiliano ya hapa na pale. Wewe ama yeye ndiye nani alianza kuweza kumwambia mwenzake kwamba anakupenda? Maana nafahamu bana, kuna yale mazoea, mkishazoeana haijalishi hata kama mtu uko vipi, unaweza kujikuta tu hisia pia zimeweza kuruhusu.
Yeye ndo alitamka kwanza.
Kwa mara ya kwanza kabisa alitamka nakupenda.
Yes.
Ulijisikiaje kijana kama huyu kuweza kukutamkia neno nakupenda?
Alivyoniambia hivi nikamwambia unanipenda? Unanitania mimi? Akaniambia hapana, mimi sikutanii, nakwambia kweli. Nikamwambia hapana, we mdogo kwa. Nikamwambia mimi sio mdogo. Nikamwambia basi nenda nitakupa jibu. Nikakaa nikajiuliza, nikamwambia kama ananipenda kweli, hata kama ni mdogo, mimi ni mkubwa, kwani mimi ndo nilomvisha nepi? Basi nikampa jibu, nikamwambia kama unanipenda basi haina shida, na mimi nimekupenda pia.
Na kutokana na namna ya ufanyaji biashara wako, vijana wengi kwa sasa huwa wanaamini kwamba mtu mwenye pesa zake haijalishi na umri gani, lakini akiwa naye kuna vitu vingi unaweza kupata. Ukuhisi kwamba labda pamoja naye kuweza kuvutiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini ukuhisi kijana kuweza kuambia kwamba anakupenda, labda alikuwa na target zake mbili tatu kutoka kwako?
Hapana, kwa sababu namjua huyu ni mfanyabiashara mzuri. Ana kazi zake mwenyewe.
Kumbe naye pia unafahamu story yake kabla mjaingia katika mahusiano. Ulimchunguza kwanza?
Nilimchunguza kwanza, nikajua yeye ana biashara zake mwenyewe, anafanya kazi vizuri tu.
Kwa kipindi hicho ambacho mnaingia katika mahusiano, mimi nafahamu kitu kimoja, mnapokuwa mnaingia katika mahusiano, japo sio kwamba ni lazima itokee, lakini kuna ile haraka haraka kuweza kutaka kufahamiana. Nataka nikae kwanza nayo afu nitarudi baadaye kwa ndugu yangu. Kulikuwa na kipengele gani ambacho labda kikafika sasa kila mmoja anahitaji labda kumfahamu mwenzake kabla ya kuendelea na safari katika mahusiano?
Hamna kitu, yani mimi nilikuwa Nilimchunguza nikamwangalia nikajua huyu mtakaji kweli, sio bla bla.
Sio bla bla.
Kwa hiyo ndio hivyo mpaka tukaja tumekaa muda tukaambia kwa nini sifunge ndoa.
Toka mwanzo mpaka sasa mahusiano yenu yana muda gani?
Kama miaka 2 hivi.
Kama miaka 2. Na kwa umri wako inaonyesha wazi kabisa kwamba huenda ulikuwa na mahusiano mengine huko nyuma, ama huenda ulikatishwa mahusiano yako kutokana na penzi jipya la kijana. Nataka kufahamu kwa upande wako iko vipi, kwamba ulikuwa na mahusiano kijana akaja kuyakatisha, ama ulikuwa na mahusiano ambayo yalipita na wakati?
Hapana. Mimi tangu alivyokufa mume wangu nilikuwa sina, kwa nimetulia tu kwa sababu nilikuwa sina shida yoyote. Nipo tu na biashara zangu. Basi.
Pole sana.
Asante.
Kwamba kumbe niseme baba kwa upande mwingine alifariki. Ulikaa muda gani bila kujiingiza katika mahusiano toka kifo chake kiweza kujitokeza?
Nimekaa kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. Wazee wenzako vipi, walikuwa hawakusumbui labda kwa namna moja ama nyingine?
Walikuwa wananisumbua lakini mimi nilikuwa naona haina haja.
Na una watoto wangapi?
Watoto 6.
Watoto 6. Watoto 6, mtoto wa kwanza na umri gani?
Mtoto wa kwanza nimemzaa tangu 83.
83. Maana kama tukipiga mahesabu hapa, mfuatiliaji wa King Power TV utaniachia jibu lako la comment hapo, tutafahamu kwa pamoja kwamba mtoto wake wa kwanza ana umri gani. Just imagine kijana hapa yeye na miaka 27. It means kwamba amezaliwa 96 kama sikosei. 96. Mtoto wako wa mwisho ana umri gani?
Wa mwisho ana miaka 21.
Ana miaka 21. Okay, sawa kabisa. Ina maana kwamba mpishana kama miaka 5 na ndugu yetu hapa. Watoto zako wanazungumziaje mahusiano yako wewe pamoja na kijana?
Hawazungumzi chochote kwa sababu wao hawezi kuzuia hisia yangu mimi. Hisia yangu hawezi kuzuia hata siku moja.
Wanakusikiliza na wanamheshimu kama baba.
Wanamheshimu kama baba.
Mara baada ya kuweza kuingia katika mahusiano, kuna vipengele vyovyote au masharti yoyote ambayo ulimpatia ndugu yetu hapo?
Nilimwambia tu mimi nina watoto. Watoto hao baba yao amefariki, akasema haina shida, mimi nitalea tu kama watoto wangu.
Alihama nyumbani alipokuwa akikaa akaja anapokaa, ama iko vipi? Kwa namna moja hapo tuelekeze vizuri, ama ulitafuta sehemu nyingine ya nje kuweza kukaa na mpenzi wako huyu mpya?
Kwa sababu sina nyumba moja. Nilihama mimi pale ninapokaa tukaenda kukaa nyumba nyingine.
Kwamba hauna, okay, sawa, kwamba hauna nyumba moja pale, mkaondoka mkaenda kuanzisha maisha sehemu nyingine mbali na watoto. Okay, sawa. Kuna mengi yanazungumzwa na ulimwengu wa sasa. Kuna vitu vingi vikionekana, kila mmoja anakuwa na picha ama taswira yake katika namna ya kuweza kumaanisha. Wengine anasema kwamba bibi, yawezekana kwa namna moja ama nyingine umeweza kumshika kijana kupitia nguvu zingine, nikiwa namaanisha kwamba uchawi, kwamba kuna uchawi utakuwa umehusika hapa kuweza kumkamata kijana na kuweza kummiliki akiwa kama mpenzi wako.
Yaani mimi sijatumia uchawi wala sijaenda kwa sijui labda kanisani. Aidha kama akiona kwamba nimetumia uchawi, basi na wao pia wajaribu.
Wajaribu kama ataweza.
Kama itawezekana.
Maana sio rahisi ujue.
Sijatumia uchawi, ni penzi tu.
Kwa upande wa ndugu umetambulishwa, nawe pia umemtambulisha?
Nimewatambulisha upande wa ndugu yangu wote wanamjua. Ila yeye mama yake mzazi kidogo alileta kipingamizi, lakini baadaye akaja akanielewa na sasa hivi tunapendana mama mkwe hatari sana.
Mama mzazi.
Yaani tunapendana naye vibaya mno.
Ulifanyia kitu gani mpaka akaweza kukuelewa?
Sijamfanyia chochote.
Ama kitu gani ulimweke? Kuna mama wengine bwana kisha una mtonyo bwana akamwambia hapa sio mbaya, chochote kitu mali kiendelee.
Yeye anafurahi yani jinsi ninavyomjali mtoto wake na jinsi ninavyoishi naye. Basi na mama mkwe kalizika.
Sawa kabisa.
Narudi kwenye swali la mwanzoni kwamba mahusiano yenu yana muda gani mpaka sasa? Tuwekee mkazo kidogo hapo. Toka mmekutana katika mahusiano serious sasa mpaka sasa ni muda gani?
Tangia miaka 2.
Sawa. Kwa nini imekuja kuonekana leo hii, yani kipindi hichi cha katikati kelele zimekuwa nyingi sana mtandaoni, bibi wa miaka 60 kuingia katika mahusiano ya kijana wa miaka 27? Kwa nini imekuwa hapa karibuni?
Watu walikuwa wanapiga kelele sana.
Okay.
Wanapiga kelele sana. Na ndio maana ikaja kutokea hivyo.
Mkaona bora sasa kama mnapiga kelele mtaani, ngoja sasa tuwapelekea na mtandaoni nao akapiga kelele tuthibitishe kama kweli mahusiano yananoga.
Hivyo hivyo.
Kwa umemkuta ndugu yetu akiwa na miaka 24, si ndio? Hongera pia kwa sababu naweza nikasema ni mahusiano. Labda niamie kwa upande wa kijana hapa ndugu yetu kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo nilikwambia hapo awali mfuatiliaji wa King Paul TV kwamba tutazungumza kidogo na mama hapa, lakini pia tutazungumza na kijana mwenzetu kwa namna moja ama nyingine. Ndugu yangu, mama vipi?
Shwari kama I'm good bro.
Kama kawa? Mishe zinaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu zinasonga.
Majina yako kidogo, unaitwa nani ndugu yetu?
Naitwa Shine.
Shine.
Yes.
Okay, ndo ambalo umepewa na wazazi ama ni lile jina la kutafutia ugali kwa namna moja ama nyingine, labda mtaani kidogo wanakuelewa kwa jina hilo?
Jina langu kamili.
Jina lako kamili.
La kutafutia jina la kutumia kwenye kazi zangu situmii hilo. Yeah.
Bibi hapa aliweza kutueleza mambo mengi sana. Nataka kufahamu pia kwa upande wako ndugu yangu, alafu baadaye tutarudi kwenye pointi kubwa ya leo, maana naona mambo ni mazito kinoma noma. Ulikutana vipi na bibi na ilikuchukua ugumu gani kuweza kukubaliana naye kuingia katika mahusiano? Japo ndo ulikuwa mtu wa kwanza kuweza kumapproach bibi.
So before mimi kwangu haikuwa na ugumu sana. Ila the way nilikuwa naenda pale dukani kununua vitu, yeye anakaa nje, ana tabia kukaa nje, ana kiti chake, anakaa nje, anakaa. Kwa mimi nikaenda dukani na bidhaa zangu, narudi naingia zangu nyumbani. Kutoka kwa shughuli zangu nachukua, narudi naingia kwa shughuli zangu.
Wewe ulikuwa unafanya shughuli gani wakati huo?
Of course mimi ni kuchora.
Kuchora.
Yeah.
Mchoraji mzuri.
Yeah, of course.
Okay, sawa. Kwa bibi pale ulikuwa unafuata kitu gani labda?
Mimi huwa na tabia ya kwenda kununua, mara nyingi huwa napenda maziwa. Kwa hiyo pale kuna duka ambalo wanauza maziwa. Kwa sababu ile ni nyumba kwake. Kwa hiyo frame, kuna baadhi ya frame kapangisha. Kwa kuna frame, mpangaji wake mmoja anauza maziwa. Kwa hiyo mimi huwa kila jioni ninaporudi lazima nikachukue maziwa.
Okay.
Yaani ni lazima nichukue maziwa.
Kijana ulikuwa unaonekana kama wakati huo ulikuwa umechoka sana mpaka akafika hatua bibi anakuonea huruma mpaka anakuambia chakula hiki kula. It means kwamba kulikuwa na kahali fulani kagumu unakapitia. Sijui kama nitakuwa naogopa kwenye upande huo.
Kawaida.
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 Lakini kwa nini wewe ulisi kwa mara ya kwanza kuona bibi anakupa chakula kwa mara ya kwanza? Inawezekana pia mlikuwa mnasalimiana juu juu, lakini kwa mara ya kwanza anakuambia chukua chakula hiki kula, ukishindwa kula hapa nenda kale nyumbani. Wewe kitu gani ambacho kilikuingia katika akili yako?
Of course kwa mwanzo nilichukulia kawaida. Kawaida kama kijana ambaye mtu anamjali kijana. Ila baadaye ikaja ikaenda, kwa sababu kila siku tunapozidi kwenda matukio yanazidi kuwa tofauti na ishara zinajionyesha. Kwa hiyo ikafika baada ya kuona ishara zimejionyesha kabisa, kwa hiyo kuniwe ugumu sana kumwambia. Nilimapproach.
Chakula ulikula?
Nilikula.
Ndugu yetu alilishwa chakula na bibi yetu hapa kwa siku ya kwanza, ambapo namna ukaribu wao ulivyoanza kukomaa, kwamba bibi hapa alikuwa na chakula alinunua kwa ajili ya kijana na mwisho wa siku akampatia, lakini mwisho wa siku kijana aliweza kukitumia kile chakula. Nasikia ulikuwa umejisikia aibu kidogo kulia pale.
Sikuweza kulia pale.
Ilikuwa ni chakula cha aina gani?
Ilikuwa wali.
Wali. Wali na nini?
Nyama.
Wali na nyama. Okay, sawa. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuweza kumtongoza mama yetu hapa ama bibi yetu kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwa ni mara baada ya kula kile chakula ama kukaa muda fulani ama toka kitambo nawe ulikuwa unamuinda bibi?
So tulikuwa tunafahamiana kitambo before, ila the way katika kufahamiana hatukuwa, yani nilitamani tuingie kwenye situation kwa sababu mimi nishaumizwa sana hapo nyuma bro. Kwa hiyo nilikaa na ma stress muda mwingi, kwa hiyo sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuingia kwa mahusiano. Ila the way baada ya kuwa naye katika mahusiano tukawa tunaenda kwanza, tulikuwa tunaonana, kuonana onana, kwenda kwenda, mwisho siku nikaja nikaa nakula chakula na sio mara moja. Kwa hiyo nikaa hivyo sometimes nachukua chakula, kwa hiyo kama amezoea akaniambia ukirudi kazini usipike, njoo nyumbani uchukue, kwa sababu mimi nina tabia kupika mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo nikaa nakuja naenda nachukua chakula, saa nyingine mimi siendi pale, namtuma mtu analeta, hivyo kawa imeenda imeenda, saa nyingine mwenyewe akakuja ananiletea. Yeah, maisha yakaendelea. Baadaye nikaona kwa nini mtu kaonyesha ishara, kwa nini mimi simuonyeshi?
Alafu niko single.
Ulikuwa single kweli ndugu yangu?
Yeah, of course nilikuwa single.
Kabisa kabisa.
Eh, nilikuwa single.
Hivi hebu tupe experience kidogo hiyo siku ya ambayo ndo unamtongoza bibi, ilikuwaje kwaje?
Nilikuwa kawaida kama
Ilikuwaje?
kawaida tu kama wanawake wengine wanavyotongozwa.
Ulitumia njia ya simu ama face to face?
Face to face. Ilikuwa yeah, tulipanga appointment.
Uso kwa uso.
Tena of course nakumbuka ile siku aliniambia nataka tutoke. Twende tukale. Usipike leo nyumbani, njoo sehemu fulani utakula. Nilipofika ile sehemu ndio siku nikasema hii ndio nafasi nzuri ya kumwambia mimi. Kwa hiyo wengi nikamwambia.
Ukafunguka.
Yeah.
Nakupenda. Ulitumia, najua ulitumia neno nakupenda, lakini mbeleni ulitumia kitu gani? Mama, bibi au ulitumia kitu gani?
Sikuweza kutumia mama wala bibi.
Okay. Ukaishi tu nakupenda.
Nilimapproach kawaida.
Kuna ukaribu ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine ulikuwepo kwa jinsi ambavyo umeweza kuzungumza. Huenda pia hata watoto wa bibi yetu hapa, mama yetu hapa alikuwa anakufahamu kwa namna moja ama nyingine. Sijui kama nitakuwa nimekosea kwenye hilo.
Yeah, wananifahamu.
Alikuwa anakufahamu vizuri zaidi. Hukuogopa labda kwamba da hapa naenda kutongoza mama wa mtu ambaye labda ni jirani, rafiki, sometimes unajua kuna yale mahusiano kishikaji, afu mwisho wa siku unakuja kuingia katika penzi na mama mtu. Kuogopa kitu kama hicho?
Kwa nini niogope mtu unampenda, unaweza kumuogopa? Hujali kitu, wala usijali hisia zako na hisia zake basi. Yeah.
Umeweza kuchukua tekniki gani za kuweza kuwashawishi ndugu zako waelewe kapo hii kwamba bwana, mimi tayari nishaingia katika mahusiano na niko serious nayo? Njia gani ambazo uliweza kutumia? Maana sio kawaida kwa upande wa mama, baba na wazazi na ndugu wengine. Ulikuwa umetumia lugha gani, makauli gani kuweza kuelekeza vizuri?
Kwa sababu before walikuwa wanaona ninavyoumia, walikuwa wanaona maumivu ninayopitia. Kwa hiyo kitu ilikuwa naumiza sana wazazi wangu. Ilikuwa naumiza sana familia yangu wengine. Kwa hiyo baadaye baada ya kuelezea situation ambayo bado nimepata mtu hivi na hivi, wakasema hebu tumuone huyo mtu. Kwa ile kuja kumuona sasa ile ilikuwa bro, ilikuwa mtihani. Sema kwa muda ule wakati walikuwepo walivyofika kuongea chochote, ila the way alivyoondoka sasa kwenye kurudi mimi sasa ndio ilikuwa kidogo hali sio nzuri.
Kuna kitu ambacho wengine huwa wanakizungumzia kwamba mtu akiumizwa katika mahusiano huwa anakuwa muoga sana na inapelekea mwingine kuweza kumwamini mtu ambaye pengine wengine hawamwamini ama hamfikirii. Huenda ilikuwa ni chanzo cha wewe kuweza kumtongoza bibi hapa kwamba labda ulipigwa katika mapenzi na Maslay Queen ukasema sasa bora nitafute hata mtu mzima.
Yeah, of course. Niliumizwa sana. Na nilikuwa naumia kwa sababu kila anayekuwa naye ananiumiza, kila anayekuwa naye ananiumiza. Nikaona bora nichague nitafute mtu wa pekee yangu ambaye anakuwa sahihi katika maisha yangu. Kwa nikaona mwenzangu pia nilivyokutana naye kwa the way situation ambayo alionyesha, nikasema huyu ndo mtu sahihi kwangu.
Miaka miwili ndani ya mahusiano na bibi, kitu gani ambacho umeweza kukipata ama kitu gani ambacho umeweza kujifunza na bado unajivunia?
Ah, vingi mno siwezi kutoka kuvielezea. Ni vingi mno najivunia kutoka kwake.
Vingi mno.
Vingi mno najivunia kutoka kwake. Kwa hiyo sidhani kama kuna wengine. Of course before sijawahi kupata vingi ambavyo nimepata kwake. Kwa hiyo siwezi kusema, yani siwezi kukitaja hata kimoja kimoja, ni vingi mno vimejaa. Yeah, na bado naendelea kujivunia kuwa naye.
Ni swali ambalo kutokana na hali halisi ya namna mpo katika kapo, mpo katika mahusiano, mnapendana kweli, mnafahamiana.
Yeah, tunafahamiana.
Ushanielewa nini ambacho namaanisha?
Nishakuelewa.
Kabisa kabisa.
Eh, tunafahamiana.
Okay, sawa.